Kule Israeli kulikuwa na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa King Saul, si ndio? King Saul alitesa wana wa Israeli sana, kwa sababu siku zake za kuishi dunia zilikuwa zimekwisha. Sasa akaanza kuonea wivu wale wenye walikuwa bado na masiku za kuishi dunia hii. Mwenyezi Mungu akafika mahali akasema hii haiwezekani. Akaenda akamtafuta mzee Samueli. Ambia Samuel, nataka uende kule Israeli, yule Saul ananyanyasa watu wangu kule. Amen. Basi mzee Samuel akashika safari akaenda mpaka kule Israeli. Alipoenda kule Israeli akaenda kwa boma la mzee Jesse. Amen. Kufika kwa boma la mzee Jesse akamwambia Jesse, mimi nimetumwa hapa na Mwenyezi Mungu nije nitunuku mtoto wako mmoja ambaye ataokoa wana wa Israeli. Amen. Basi Samuel akamwambia mzee Jesse, niletee watoto wako hapa. Jesse akaenda akaleta watoto wake. Na Samuel alikuwa ameambiwa ukienda hapo uende na horn ambayo iko na anointing oil. Wa kwanza vile aliletwa, Samuel kuinamisha hiyo horn ikakataa. Wa pili ikakataa. Wa tatu ikakataa. Samuel akamuuliza Jesse, kando na hawa watoto umeniletea hapa, kuna mwingine? Pia akamwambia kale kako kameenda kuchunga makondoo na hapo akawezi. Samuel akamwambia mlete huyo mtoto. Basi huyu Jesse akaenda mahali kondoo zilikuwa zimeenda kuchungwa, akaleta hapo kijana. Ana fetsao amekulwa na wadudu, haunyolusilo tsinyende, haunyolusilo makondi. Wakati Samuel alinamisha horn kwa kichwa cha huyo mtoto, anointing oil ilitiririka, na huyo mtoto ndiye aliitwa King David ambaye aliokoa wana wa Israeli. Amen. Kwa hivyo hii constituency yetu iko na Saul. Na Saul ameketi hapo sasa miaka 15. Sasa wana wa Israeli wa Mumias West wameumia sana. Na Mungu ametuma Baba Askofu Obanyi hapa siku ya leo. Nenda pale Mumias West, wale watu wamehangaika sana, wamehadaiwa sana. Na kwa wale watoto wote wataongea hapo mbele, ule ataongea wa mwisho. Umtunuku mkono na huyo ndiye ataongoza wana wa Mumias West. Sasa Baba Dola, wewe ujipange mzuri, kwa sababu sasa wewe umekuja hapa hata basi sijasikia ukisema, na sasa tuko mbele ya Mungu.
TMTM, Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House. TMTM. Thank you for watching TMTV Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comments. You are watching TMTV Media House.